Tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku ya leo ni sikukuu ya soka kwa upande wa Tanzania. Uwanja watu wamefurika sana kwa ajili ya kuja kutazama game ya Simba na Yanga ambayo itapigwa pale majira ya saa 11. Yanga yuko kileleni, Simba ikiwa yuko nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hapa niko na mashabiki wa Simba, nataka nisikie maneno yao kuelekea game hii ya leo. Ni vipi brother?
Fresh.
Vipi leo mnachomoka kwa Yanga?
Mapema sana, shughuli imeisha.
Kwa nini mnajiamini mnachomoka kwa Yanga?
Siku zote ngariba ogopi mkojo.
Kitu gani kinawapa nyie confidence kwamba leo Yanga hatoki hapa?
Kama unavyoona sisi wenyewe tunajiamini, mashabiki wa Simba wote tumekuja hapa tukiwa na furaha, tunajua kabisa Yanga hawatoki. Kama alitubahatisha kigoli kimoja yule jamaa yule anojifanya anaweka yai hapa na kupasua yai, leo yai anapasua mguuni, leo hapasui yai leo. Yule jamaa
Lakini wanasema mlikuwa mnaanza kukimbia mechi mapema kwa kisingizio cha GSM kudhamini ligi. Vipi?
hivi nikuulize swali, Fred Vunjabei kaoka bilioni ngapi? Bilioni 2 kutengeneza jezi, si ndio? Miaka mingapi? Miaka miwili. Simba sasa hivi sio kama Simba 2007, umeelewa, 2008. Simba sasa hivi ni Simba ambayo kwa sasa hivi yani umeona Afrika Mashariki hadi barani Afrika inashika nafasi ya 6. Hatukatai kuvaa nembo ya GSM, au sio? Akae na uongozi wa Simba. Umeona? Kwanza Simba ni klabu kubwa. Haiwezekani Geita Gold kwa mwaka milioni 400 na Simba ambayo inafanya vizuri kimataifa kwa mwaka milioni 400. Fred Vunjabei katoa bilioni 2. Alafu unamweka kwenye bega hili hapa nafasi kubwa aonekane yeye kwa milioni yake 400. Aweke mzigo, weka hela.
Kwa hiyo nyewe kuvaa nembo ya GSM sio shida.
Sio shida, weka hela, mpira biashara. Miquissone kwani leo yuko wapi? Miquissone yuko wapi?
Kwa hiyo mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Mustafa.
Mustafa. Kwa hiyo wewe unakubali kabisa kwamba mko tayari kuvaa nembo ya GSM, lakini kikubwa
Hapana, issue sio tu kuvaa jezi ile nembo ya GSM. Kikubwa ujue tunaangalia kuna watu hawaelewi masuala ya kibiashara inakuwaje. Sawa? Na hata hao viongozi wenyewe wa GSM wanaelewa kabisa kwamba walichokuwa wanakifanya sio sahihi. Umeelewa? Ukiangalia sheria zile za udhamini zinasemaje? Ukiangalia wale viongozi wa GSM, sawa? Wale viongozi wenyewe baadhi yao au 50% ni viongozi pia katika klabu zingine. Haipo, sio hapa Tanzania tu, hata Ulaya hicho kitu hakipo. Haiwezi kuwa ukadhamini ligi halafu baadhi ya wale officers wa ile organization pia wanahusika na moja ya klabu ambazo ligi inaenda kudhaminiwa. Hicho kitu haiwezekani. Uzuri ni kwamba yani Simba sio kwamba tu ndio wanaolalamika. Unajua wale wengine hata wana chance ya kulalamika, sema Simba ni wana weledi mkubwa sana. Ukimwangalia Babla CEO wa Simba amesoma masuala ya biashara, anaelewa kwamba sasa hivi sawa, utakubali labda uvae ile na nili, unachokipata ni kitu gani? Benefit unaoipata as a club, unapata benefit gani? Halafu kingine, wakati huo huo mpinzani wako sawa, ameahidiwa kwamba mwaka huu lazima apate nini? Ushindi. Si tumeelewana? Na hao hao ambao wanadhamini ligi ni kitu ambacho hakipo kwa hata GSM ambao ni kampuni kubwa, si tunajua kibiashara ni kampuni kubwa, lakini wanachokifanya nadhani kama sijui hawaelewi, ni out of their mind, kwa sababu hata katika football kwa mtu mdogo tu akiangalia, hautakiwi kutumia akili kubwa, akili ndogo tu unaangalia. Iweje leo hii unawadhamini Yanga, sio? We ni mdhamini mkubwa wa Yanga, halafu unataka uidhamini ligi, sasa inakuwaje hapo? Kwa hiyo nadhani viongozi walichokifanya ni kitu kikubwa, na hata wale vilabu vingine ni vidogo, lakini watashukuru Simba ambacho wamekifanya. Watakaa mezani tena, wataona wafanyeje, lakini mimi nakuahidi na nakuambia mkataba huu utavunjwa.
sasa tuongelee game ya leo. Leo unachomoka hapa?
Tunachomoka.
Kitu gani kinawafanya mjiamini mnachomoka?
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja hapa amesema kwamba gemu iliyopita tumefungwa, lakini gemu iliyopita ni kimataifa. Na ukumbuke ile gemu sio kuangalia kushinda, tunaangalia anayepita. Huku tulimpiga goli 3, kule 2-1, tumepita. Sasa hivi bado tunaiwakilisha Tanzania kimataifa. Hawa wanaosema kule tumefungwa, waulize wao waliishia wapi? Wameshindwa na kitu gani? Sasa hivi tumebaki sisi Simba, na hata wao sasa hivi wanatuombea sana ili Simba iendelee kufanya vizuri, nao mwakani tena tuwabebe tena waende kule wakawakilishe nchi. Kwa hiyo leo hii nikuambie, leo hii uzuri wa dabi haina, inafuta matokeo hata yaliyopita. Dabi ni dabi. Hata kama umecheza jana, umecheza juzi ukashinda 50, mkiingia kwenye dabi ni issue nyingine kabisa. Lakini Simba kama Simba, naamini wachezaji wamejipanga vizuri, mashabiki tumekuja kusupport timu yetu, kila kitu kitaenda vizuri. Game itakuwa ngumu kwa sababu sio kwamba tunacheza na timu ndogo, ni timu kubwa tunaiheshimu, ndio maana inaitwa dabi.
Lakini nakwambia at the end matokeo yatakuwa upande wetu.
Asante sana.
Nashukuru sana.